Kila mmoja kwa nafasi yake utataja jina lako, kile ambacho umekiandika katika kiapo chako ndicho unachotakiwa ukisema.
Kwa jina naitwa Jovis Wilfred Msyangi, nimechaguliwa kwa mwenyekiti wa mtaa wa Pasiansi Chini katika kata ya Pasiansi. Hapa mbele yangu mbele niliposimama, nashukuru kwa maelezo ambayo tulikuwa tunapewa hapa na viongozi wetu katika semina hii na pia uwapaji wa kuwa wenye viti wa mitaa kuanzia siku ya leo, na tayari tunaanza kazi. Tumeambiwa na tumeaswa kwamba tuwatumikie wananchi, tuwatumikie bila ubaguzi na tujali na pia tusiwachaji kitu cha aina yoyote, gharama zozote zile tusifanye kama mtaji kuwa wenye viti. Tunashukuru sana kwa maelekezo hayo. Pia kwenye ilani zetu sisi kama mimi kama nilikuwa mgombea wa chama cha CHADEMA na kiongozi wa mtaa kwa tiketi ya CHADEMA, tunashukuru sana kwani katika ilani yetu pia tuliweka hayo maelezo kwamba sisi hatutawachaji wananchi wetu, tutawatumikia bure bila gharama aina yoyote. Pia tutabuni miradi katika mitaa yetu kama tulivyoelekezwa kwa ajili ya maendeleo ya mitaa yetu. Hatuhitaji kila wakati tu tunategemea ruzuku au fedha au kodi kutoka katika mitaa yetu kwa ajili ya kuendesha maendeleo yetu. Tutapanga miradi ambayo itatuwezesha kuweza kuwatumikia wananchi wetu bila na usumbufu wa aina yoyote.
Sasa niombe tu wito kwa wenyeviti wenzangu, maana ya kwamba kama sisi hapa Kitangiri wameingia wenyeviti wawili wanaotoka chama chao zali cha CHADEMA, lakini toe wito tu kwa wenyeviti wenzangu, sote ni Watanzania, tuna haki ya kuishi, tuna haki ya kutumika na tunataka kutumikia wananchi wetu. Niwaombe tu watoe ushirikiano kwa wananchi, kwa sababu lengo ni kuwatumia wananchi kwa kile ambacho wanakihitaji. Na semina yetu kama ilivyoelekeza, imeelekeza tusibague wananchi, watu tusiwatoze pesa, na ndio umuhimu wetu kabisa mkubwa, na ndio ilani kubwa ya Chama cha Mapinduzi iliyotoa maelekezo. Niwaombe tu Watanzania wote mara popote pale wanapolisikiliza, kwa maana kama tutoe ushirikiano kwa wale wenzetu ambao wameingia kwa sasa na wale wengine waliokuwepo zamani, tuhakikishe nchi yetu nasonga mbele kwa umoja wa pamoja na kuwaletea maendeleo. Pamoja na changamoto zipo katika utumishi wetu, lakini tuendelee kuvumilia kwa sababu iko miradi ambayo tunapashwa tuianzishe sisi kama wananchi kwa nguvu zetu, ili serikali iweze kuchangia namna moja au nyingine, ili kuhakikisha wananchi wetu wanaishi kwa amani na utulivu na miradi ile inasonga mbele.
Nimepata hii neema ya kuchaguliwa kuwa mjumbe wa serikali ya mtaa, na nitakapoanza kazi tutashirikiana na mwenyekiti wetu wa mtaa kuhakikisha kwamba habari ya unyanyasaji wa watoto kijinsia, kihisia na kiakili lazima tutokomeze, kwa sababu watoto wetu wanahangaika sana, pengine wengine wanakosa hata haki ya kusoma, ni kwa sababu tu ya mambo ambayo watu hatuwezi tukayaeleza vizuri sana, kwa sababu hatuelewi vile wanavyofikiria. Wanafikiria kwamba mtoto ukimnyima haki yake itakuwa ni faida kwao, lakini tuna katili kizazi kinachokuja na baadaye tutakuwa na kizazi ambacho hakieleweki. Kwa mimi kama mjumbe wa serikali ya mtaa tukianza kazi tutaenda tushirikiane na mwenyekiti pamoja na wajumbe wote ili kueneza hii elimu ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na hata kwa vijana, kuwapa haki zao. Vijana wa kiume saa nyingine tunawasahau sana kimalezi, lakini tunatakiwa na wao wapate kuinuka na tuwaelimishe, maana saa nyingine wanashindwa hata kujiendeleza kimasomo, wanashindwa kuendeleza familia zao kwa sababu malezi tuliyaacha hapa mwanzo. Lakini tutakapoanza kazi tutafanya vizuri sana kwa ajili ya kuhakikisha jamii inayokuja inakuwa ni nzuri na yenye usawa.
Kwa majina naitwa Jennifer Leonard Makingi, ni mjumbe wa serikali ya mtaa kutoka kundi maalum la wanawake kata ya Buzuruga, mtaa wa Ustawi. Kipekee nimesimama hapa, cha kwanza nina furaha sana kwa siku hii ya leo tumeweza kuapishwa, na mimi kama mjumbe kijana na naenda kuwawakilisha wanawake wote, lakini pia nawawakilisha vijana wote walioko katika nchi yetu ya Tanzania, mkoa wa Mwanza, loko wilaya ya Ilemela. Lakini pia jambo kubwa naendelea kuwasisitiza na kuwahimiza vijana tuendelee kugombea nafasi mbalimbali. Bado tuna uchaguzi unaokuja wa madiwani, wa bunge. Sisi kama vijana tutaendelea kuhamasishana Lakini pia kupambania fursa mbalimbali ambazo zinahusiana na vijana, lakini pia sio hivyo tu, kuendelea kumsemea rais wetu mheshimiwa sorry, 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 sorry. Lakini pia kuendelea kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia jambo kubwa, mimi kama mjumbe wa serikali ya mtaa nitaendelea kumshauri mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa, nitaendelea kuchochea maendeleo katika mtaa wangu, nitaendelea kuzitafuta fursa na ajira mbalimbali ambazo zinahusiana na vijana pamoja na wanawake.
Na imani mmeanza upya. Kwa wale ambao mmechaguliwa kwa mara nyingine, mmepewa imani hii, basi imani inalipwa kwa imani. Hivyo tuzitumie ofisi zetu katika kutenda haki kwa wananchi wetu wote. Hatutegemei ofisi zetu za serikali za mitaa zitumike kama ofisi za chanzo cha mapato au yawe kama ni maduka. Tunategemea mtaenda kutoa haki. Hatutatamani kama serikali kushuhudia wananchi wetu wanaendelea kulipa fedha katika kila huduma ambayo wanaendelea kuhitaji kule tulipo. Tunatambua wale ndio wametuchagua, hivyo basi nafasi hizi zikatumike kwenda kutekeleza yale ambayo tuliyaahidi. Tunatambua nafasi ya mwenyekiti au wajumbe wa kamati ya mtaa ni muhimu sana katika uendeshaji na usimamizi wa shughuli za serikali katika ngazi ya chini ya uongozi. Katika kutekeleza majukumu yenu, mnapaswa kuzingatia yafuatayo. Moja, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii na kiuchumi. Vile vile kutochelewesha haki bila sababu za msingi. Tatu, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro. Ndugu washiriki, uzito wa kiapo tulichokula leo, kiapo mlichokula leo kiwe chachu ya kuwakumbusha kuwa mnao wajibu mzito mliopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yenu, na kuwa kazi ya wenyekiti wa mtaa ni sehemu ya utumishi wenu na rejea muhimu kwenu ya kuwakumbusha kuwa mnatakiwa kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa bila upendeleo wote na kwa kuzingatia katiba, sheria na miongozo mbalimbali. Ndugu washiriki, mnaanza kutekeleza majukumu yenu baada ya wananchi kuwaamini na kuwachagua muwe wawakilishi wao katika ngazi ya chini ya uongozi. Imani kutoka kwa wananchi pekee haitoshi kuwapa uwezo. Ndio maana naelekeza Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela kuandaa mafunzo elekezi ambaye atawakumbusha kujua nini mnapaswa kwenda kukifanya. Tunatambua nafasi ya mwenyekiti au wajumbe wa kamati ya mtaa ni muhimu sana katika uendeshaji na usimamizi wa shughuli za serikali katika ngazi ya chini ya uongozi. Katika kutekeleza majukumu yenu, mnapaswa kuzingatia yafuatayo. Moja, kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii na kiuchumi. Vile vile kutochelewesha haki bila sababu za msingi. Tatu, kukuza na kuendeleza usuluhishi baina ya wanaohusika katika migogoro. Ndugu washiriki, uzito wa kiapo tulichokula leo, kiapo mlichokula leo kiwe chachu ya kuwakumbusha kuwa mnao wajibu mzito mliopewa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi yenu, na kuwa kazi ya wenyekiti wa mtaa ni sehemu ya utumishi wenu na rejea muhimu kwenu ya kuwakumbusha kuwa mnatakiwa kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa bila upendeleo wote na kwa kuzingatia katiba, sheria na miongozo mbalimbali. Ndugu washiriki, mnaanza kutekeleza majukumu yenu baada ya wananchi kuwaamini na kuwachagua muwe wawakilishi wao katika ngazi ya chini ya uongozi. Imani kutoka kwa wananchi pekee haitoshi kuwapa uwezo. Ndio maana naelekeza Halmashauri ya Manispaa ya Ilemela kuandaa mafunzo elekezi ambaye atawakumbusha kujua nini mnapaswa kwenda kukifanya.